E bwana, siku zinaendelea kukimbia, siku zinaendelea kuyoyoma. Mwezi wa saba huu tunaendelea kukimbia kwa kasi tukiutafuta mwezi wa nane. Bado mambo ni mengi ambayo yanaendelea kuibuka kitaa. Langu jina naitwa MC Mwaka, ripota wako na kufikishia kila habari zote muhimu hapo hapo ulipo. E bwana, kuna kasumba, kuna tabia imeibuka katika mkoa wa Songwe, hapa hapa nyumbani Tanzania. Huko bwana, wanawake wanavizia wanaume za watu.
Najua wamama wengi mlioko hapa mna watoto lakini hawana baba, wana wanaume.
Sasa mkuu wa polisi wa wilaya ya Songwe Maria Kwai amewataka wanawake wilayani Songwe kuzingatia malezi ya watoto, huku akiwasihi wawe wenye tabia njema na waache kuvizia wanaume zao, kuacha tabia hiyo. Ninaye hapa Jazili Mwita, yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, lakini pia ninaye kaka mkubwa ambaye ni Sainok, mtaalamu wa masuala ya akili ya afya ya binadamu. Wao wanatueleza kinagaubaga swala hili limekaaje, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi wanaume ndio tunavizia. Sasa wanawake inakuwaje na vizia? Mambo vipi Jazili?
Poa, kwa majina naitwa Jazili Mwita Salim Samuel Kikaro. Ni mkazi wa Mara Tanzania. Sawa, Mara.
Jazili, unalitazama ama tulitazame vipi hili kitaalamu, wanawake kuvizia wanaume za watu? Je, ni swala zima la kiuchumi ama inahusishwa kwa namna yoyote ile na swala zima la afya ya akili?
Kiukweli MC Mwakasege nimezipata taarifa hizo tangu asubuhi, mnamo asubuhi ya leo tarehe 28 Jumapili ya leo nimezipata taarifa mkoani kwangu, ndio kwamba nimesikia wanawake wanavizia wanaume za watu. Imekuwa vice versa sasa hivi, tabia za watu zitabadilika. Sawa, tabia za watu zinabadilika. Utamaduni wetu sijui tunaelekea wapi sasa hivi. Tabia zinabadilika. Tulikuwa tumezoea Mwakasege kwamba wanaume ndo tunavizia wanawake, ila imekuja kuwa vice versa kwamba wanawake ndo wanavizia wanaume. Unakuja kuangalia kwamba Tanzania inajiingiza kwenye tabia mbaya. Tanzania, tamaduni za Kitanzania zinakuja kushuka. African culture inakuwa haieleweki sasa hivi, kama jinsi ambavyo tabia ndogo ndogo zinazuka hivi swala.
Pengine sasa kipi kifanyike huenda tabia kama hizi tusizishuhudie tena katika mazingira na jamii zetu?
Nikirejelea kama jinsi alivyosema mkuu wa polisi wa mkoa wa Songwe kwamba alivyosema kwamba inabidi wazazi wanapokuwa wanaenda katika shughuli zao wazingatie swala zima la malezi ya watoto wao wa kiume. I think hicho ndio kitu ambacho nachofikiria kwamba kikifanyika ndani ya mkoa ule au katika Tanzania, swala la wanawake kuvizia wanaume litastopishwa kidogo.
Asante sana, tulikuwa na Jazili Mwita, mtaalamu wa masuala ya akili, saikolojia pia ya binadamu. Langu jina naitwa MC Mwaka. Imekaaje katika maeneo ambayo upo? Je, wanaume ndo wanavizia wanawake za watu ama wanawake wanavizia wanaume za watu kama ilivyo kule Songwe? Endelea kusubscribe na mambo yote yatakuwa poa sana.